Tunaenda pale mpirani.
Makongolo ambaye ni mdhamini mkubwa kabisa, mwandaaji wa mashindano ya Makongolo Cup 2024.
Makongolo, hebu tupige makofi kwa Makongolo haya. Bila Makongolo tusinge kuwepo hapa. Nataka niwasihi vijana, kuweni na usubutu kama alivyofanya mlezi wetu wa wafugaji. Piga makofi kwa vijana. Msiogope. Kama una jambo la kufanya, unahisi unataka kufanya nyumbani kwenu, fanya, usiogope. Mmenielewa? Fanyeni. Kazi yetu ni kuhimiza umoja, mshikamano na upendo, na umri wa ujana ndio umri wa kufanya mambo kwa kuthubutu. Kwa nikupongeze mlezi wa wafugaji Tanzania Joseph Makongolo, nikupongeze sana, na sisi tutaendelea kuunga mkono. Na mimi kwa sababu ni kiongozi wa chama, nataka niwasihi vijana wengine wawe na uthubutu wa kufanya haya mambo kwa kuzania kabisa. Leo tunafanya kombe hili ambalo mwenzetu, kijana mwenzetu amewakumbuka vijana wa hapa. Sasa kuna namna gani zaidi ya kumpongeza? Niwapongeze chama cha wafugaji kupitia mwenyekiti wetu wa wafugaji Tanzania, tumpige makofi mengi sana. Nimpongeze mjumbe wa kamati tendaji wa wafugaji, yuko hapa, maarufu mkulima, alikuja kuoa hapa. Makofi mengi kwa shemeji yetu jamani. Shemeji oye! Shemeji yuko hapa, alikuja kuoa hapa. Sasa ujumbe wangu kwanza, Mama Samia anawapenda sana, ameniambia niwasalimie wana Itilima kwamba yeye yupo pamoja na nyinyi, atahakikisha mambo yote ya Itilima kwa kupitia viongozi wenu yanakwenda sawa sawa, ikiwepo swala la michezo. Leo tumeona mdau wa michezo ambaye ni mlezi wa taifa ametukusanyisha pamoja na ameweza kutuunganisha kwamba tucheze tufurahi. Na mimi nitumie fursa hii Watanzania wote hasa vijana kuhakikisha mwaka huu wa 2024 tunajitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Baada ya kujitokeza, tunapiga kura, tunachagua viongozi wenye haiba na weledi umahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili, tuende tukagombee, tusiogope kwenye vitongoji, kwenye vijiji, tuhakikishe tunagombea na sisi tunaongoza vitongoji kwa wingi, wala siwepo mtu wa kuwatisha. Mwisho.